Haya wadau wa Travel with Amina and Family, leo tuko hapa maeneo ya Toba Mall. Kama mnavyoona maeneo ya Toba Mall yako hivi, na ndio tunakaribisha winter jamani. Majani yote haya nilikuwa nikiwaonyesheni yanaonekana ya rangi ya kijani, lakini sasa hivi majani yote yamebadilika, ule ukijani wote umekwisha, imebaki ndio kama hivyo, yanapukutika kwa ajili ya kuweza kukaribisha winter. Alafu wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Cha kwanza ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Cha kwanza subscribe, cha pili like, bonyeza kengele, share, sit comment. Wenzetu umeona wanavyotengeneza bustani zao. Hichi ndio muhimu sana nisema niwaletee. Hapa ni makazi ya watu, lakini kuna hizi bustani ambazo tunaziona zina majani ya rangi ya green, lakini zenyewe kila baada ya muda fulani zinakuja sasa trekta hizo kama mnazoziona hizo zinatengeneza majani, zina prune yale majani. Kwa hiyo wana prune kwa kutumia hivi vitrekta vidogo vidogo. Umeona hivyo? Umeona hao wana prune majani. Yaani sio mchezo wadau. Kuna hizo ndogo ndogo kama mnavyoziona na kuna kubwa yenyewe pia ile kule kama mnavyoiona, na yenyewe pia ina prune majani. Kwa hiyo wenzetu miji yao wanaipenda, wanaijali, basi kuna cha kujifunza kwa kweli. Kuna cha kujifunza. Majani yanapruniwa kwa kutumia trekta. Tena ni mjini hapa katikati ya mji, na mkandarasi ambaye anasimamia hiyo kitu naye gari yake iko pembeni pale inaendelea kuangalia wadau wanafanya nini. Basi wadau wangu, tusisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Tuko maeneo ya Finchi hapa. Tumeona bustani zinapaliliwa vizuri. Wako mashine nne zile mnavyoziona, tatu zikiwa ndogo ndogo kama hizo mnavyoziona, za kiasi kama hizo, na moja kubwa. Umeiona hiyo? Umeziona hizo wadau? Zina prune majani, zinatengeneza mandhari yawe mazuri. Sio mchezo jamani. Tutembee, tujifunze, tufanye utalii. Unapotalii vitu vyote hivi unasoma, ukirudi nyumbani kama unacho cha uwezo nacho basi unakifanya, ambacho una uwezo nacho una expose kwa wahusika. Kama inawezekana kufanya basi na sisi tufanye, tutengeneze mji wetu uwe mzuri kama hivi. Unaona hiyo? Haya wadau wa Travel with Amina and Family, muonekano wetu wa sehemu yetu hiyo ambao tuko leo ndo unaonekana hivyo, maeneo mazuri. Tunakaribisha sasa hilo winter, basi majani naona yalivyokuwa rangi zake, majani yamebadilika rangi kabisa kabisa, yamekuwa rangi hiyo, yanapendeza, yana shine, unapenda tu uangalie mtu kwa kweli unapenda uangalie. Bado tuko karibu na hiyo bustani kama mlivyoona, mambo yanaendelea kurekebishwa pale. Vitrekta vyetu vidogodogo vinafanya kazi, vitatu vipo, unaona kimoja kile pale, kimoja kile pale, na ile kubwa imeshasogea mbali kidogo, ile kubwa inaendelea na uhamasishaji. Na barabara zetu ziko nzuri, mji wetu uko mzuri kama mnavyoona. Wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti, mambo tofauti tofauti, uenjoy. Haya ndio, hapa ndio kwetu bwana. Unaona mazingira yalivyo? Unaona mazingira yalivyo? Ndio haya. Je, nisogee hivi kidogo muone barabara yetu pia. Hapa tuna kanisa kama hilo hapo mnavyoliona. Kanisa hilo hilo pana shule, watoto wanasoma hapo. Naona mambo yalivyokuwa mazuri, sio mchezo, sio mchezo. Hapa pia pana shule kama mnavyoona, watoto wanacheza pale shuleni. Na school bus time ndio time ya watoto kutoka shule hapo.
Kwa hiyo unaona watoto hao wapo wanajiandaa sasa kurudi nyumbani, wanapanda kwenye maskul basi yao kama mnavyoona wadau. Unaona watoto hao wanacheza huku maskul basi yanakuja, wanapanda kwenye school basi zao kwa ajili ya kurudi nyumbani, imeshafika jioni. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti, ujifunze, uelewe, uone watu wanafanyaje, kuna mambo gani. Basi wallahi raha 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 kwelikweli. Nchi yetu ndio kama hivyo, imebadilika rangi kama ninavyowaambia. Saa hizi ni fall, majani yanapukutika eh. Basi mji wetu ndio huo kama mnavyouona, ni raha, mji mzuri, msafi na kibaridi ndio kama hivyo. Leo kuna kibaridi. Unajua saa hizi saa ngapi? Ni saa 9 mchana, lakini hakuna jua jua hakuna na kuna baridi bila koti hutoki eh? Bila ya koti hutoki. Basi wadau, leo nimeamua niwaletee mazingira hayo, muyaone, mfurahie, mjifunze wenzetu wanafanya nini, na kikubwa zaidi cha kujifunza ni zile trekta zile ndogo ndogo pale nilizowaletea, ndio nilitaka kwamba tuone wenzetu wanafanyaje, wanapruni vipi, wanalima kwa mkono sio mkono, ni zile trekta ndogo ndogo ndio zinafanya hiyo kazi kama nilivyoonyesheni mwanzo, na ndio hizo zinaendelea kufanya kazi, wanapruni majani yao. Mambo ni moto, mambo ni mwake, mambo ndio kila kitu jamani. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Asanteni sana, chireo.